Ndio maana wazee wakongwe ama wazee wa kale walikuwa wanakuambia vya kale vinaishi na vya kale vinadumu, na usichokifahamu ni kama usiku wa giza hivi. Mzee mmoja kabla hajafa alimpa kijana wake saa kongwe sana kama kumbukumbu katika maisha yake, na kisha akamwambia, huu ni urithi kutoka kwa babu yako. Hii saa ina umri wa miaka zaidi ya 200. Ili ujue thamani yake, nenda kaulize kwenye duka la saa mwisho wa mtaa, waambie unataka kuiuza, waulize watakupa kiasi cha shilingi ngapi. Kijana akarudi kwa baba yake na kumwambia, jamaa wa dukani ameniambia atanipa shilingi 5,000 tu, kwa sababu hii saa ni ya zamani sana, yaani imechakaa. Mzee akatabasamu kisha akamwambia kijana wake, nenda kwa muuza kahawa umsikilize pia, atakwambia atakupa shilingi ngapi. Kijana akaenda kwa muuza kahawa kwa ajili ya kubageni naye pia. Muuza kahawa naye akaja na ofa shilingi 5,000 pia. Alichokidai hasa saa ni ya zamani na imechakaa. Kijana moja kwa moja akapeleka jibu kwa mzee wake. Mzee akacheka na akatabasamu kwa tabasamu la bashasha na kumwambia mwanaye, nenda kwenye duka la kumbukumbu za vitu vya kale kisha waonyeshe hiyo saa. Na location ilikuwa lile duka la mzungu pale Posta. Kijana akarudi kwa baba yake akiwa na furaha. Baba, mzungu amesema atanipa milioni 8 kwa saa hii kongwe, hadi nimeshangaa walai. Mzee akasema, nilitaka ufahamu kuwa pahala sahihi au watu sahihi ndio watakaofahamu thamani yako mwanangu. Daima usijipendekeze kwa watu wasiojua thamani yako, na ujisogeze kwa watu wanaojua thamani yako. Anayejua thamani yako atakuthamini. Usijilazimishe kukaa na wasiokuthamini, na usijilazimishe kuishi usipopendwa. Tambua thamani yako. Na hilo lilikuwa ni funzo kwa wenye kuelewa, nadhani wameelewa. Kwa mtu yeyote mwenye akili kuna kitu cha kujifunza amekipata. Shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube chaneli yetu ya Zaleo TV kuendelea kupata habari na taarifa mbalimbali katika kila kitu ambacho kinaendelea, bila kusahau habari za kimichezo, burudani, simulizi na makala mbalimbali. Shukrani sana. Langu jina naitwa Jimmy Godfrey.